Katika maisha tunayoishi, kila mtu ana umuhimu wake na kila umuhimu wa mtu una thamani yake. Haijalishi unapitia katika mazingira gani mazuri au magumu, binadamu tumeumbwa na kasoro. Lakini kasoro zetu zisitufanye kuona wale wenye kasoro zaidi si bora kuliko wengine. Mungu pekee ndiye hujua kusudi la uumbaji wake.
For what?
Asante, nashukuru kwa maneno yako. Karibu tena.
Nitakaribia tena na tena, yaani huu ni mwanzo. Mwambie Solo huu ni mwanzo. Nitakuja leo, kesho na siku zote. Sawa ndugu yangu, usiniwekee huruma, mimi sina shida ya huruma yako. Akija Solo mwambie nilikuja, malkia wake nilikuja. Bye.
Mke wangu, kwanza nisamehe kwa kuchelewa kuja kukupikia, lakini pia najua upendi chips mke wangu, ila naomba unisamehe japo ustiri tu. Leo kazi ofisini kwangu zilikuwa nyingi, nyingi sana mke wangu. Kesho nitakupikia ugali na mlenda, sawa? Nitakuchanganyia na dagaa mchele. Unajua dagaa mchele wale wazuri watamu kwa ugali eh? Na unawapendaga mke wangu eh? Au nitakupikia ugali wa muhogo ambao alinifinyisha bibi yangu Mama Pelesi. Unajua bibi yangu anajua kupika, Mama Pelesi. Mama Pelesi anajua kupika sana. Natumaini mke wangu utajisikia vizuri. Uko sawa mke wangu?
Unaweza ukanifanyia mengi mazuri, lakini kama sina amani ndani ya nafsi yangu hayawezi kufaa kitu, mume wangu. Najua unanijali kiasi gani, najua unafanya kila aina ya mbinu kuniona mke wako niwe na furaha. Nafahamu yote mume wangu, kwa hayo ninakushukuru. Lakini kuna jambo linanitatiza kila saa, kila wakati, najikosesha amani, nakuwa kama mfungwa wa kitu ambacho naomba tu uniambie ukweli. Yule mwanamke na leo amekuja, kwa nini ananifuatilia mimi? Ameniambia maneno ya kashfa ambayo wakati mwingine hayapaswi kuambiwa mtu kama mimi. Au nafikiri nilipenda kuwa na hali kama hii mimi? Nilikuwa na miguu yangu miwili na mimi nilikuwa natembea naenda kazini. Wewe mwenyewe ulikuwa unafahamu hilo. Ulikuwa unanifurahia mimi kama mke wako. Ulisema tupendane katika shida na raha. Mimi niliomba hii karaha itokee. Yote ni mipango ya Mungu. Lakini kwa nini kuwa kwangu hivi, kuparalaizi kwangu huku kunasababisha mimi nikose amani? Kuna mtu anajiombea maradhi? Yupo. Nakula na shiba, of course unaniletea kama hivi, lakini nafsi yangu inalia. Kwa nini nikuonyeshe tabasamu la kinafiki mume wangu, wakati kuna watu wanakuja kunitoa machozi kila siku na mimi siwajui, na wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza ukaniambia ukweli.
Mke wangu, naomba nikwambie jambo moja. Katika maisha binadamu ndio hufanya binadamu wenzao kuwa wabaya. Maana anapowakosea binadamu mwenzake huweka fikra za kuweza kulipiza kisasi kwa yule aliyemkosea, na hata pale anapomkosa basi yeyote anayeweza kupita mbele yake huwa ni mkosaji kwake na hulipiza kisasi, na huo ndio mwanzo ubaya, mke wangu. Lakini pia kama ningekuwa kuna jambo nimemkosea yule mwanamke, ningesema analipiza kisasi, lakini hakuna jambo lolote ambalo nimewahi kumkosea yule mwanamke. Sijui ananifuatilia nini. Nahisi anataka kuniletea kesi. Kuna wakati mwingine nafikiria kuamua maamuzi mabaya dhidi yake, lakini Kuna kitu kinaitwa subira. Nijue kwamba anahitaji nini kutoka kwangu. Najua nakukosea mke wangu, unapata mateso, unanyanyaswa, unadharaulika, lakini yote ni kwa sababu yule mwanamke kwa kutumia jina langu. Ila nakuahidi hili swala nitalimaliza na utajua ukweli unaohitaji.
Ninakuamini sana mume wangu. Wewe ni mwanaume mwenye utashi na akili nyingi sana. Huwezi ukatetereshwa na mwanamke mdogo kama yule. Yule ni mdogo, hajai hapa. Ana bahati tu amekutana na mimi ni mgonjwa.
Pole mke wangu.
Unless otherwise, asingethubutu kuingia kwenye mahusiano yangu mimi na wewe. Asingethubutu. Lakini kama unashindwa kulisimamia hilo mpaka anakuja kusababisha kuiondoa furaha yangu, iko siku nitajilazimisha kusukuma hata hiki kiti nimfuate huko alipo.
Nimekuelewa mke wangu. Nitamaliza hili tatizo.
Asante, nashukuru.
Nakupenda.
Wewe mwanamke, huu mguu wa kwako. Nimekuja hapa kwa ajili yako. Unanitizama? Ulivyo na haya, unajitia huruma. Yaani mwanamke nakuchukia wewe, nakuchukia, sikupendi. Na huo ulemavu wako ujisikia aibu? Eh? Ujishangae mfulie hai, yani unatoa hadi harufu, yani unanuka kabisa. Unaniangalia nini?
Dada, kama shida ni Solo, kamtafute popote pale alipo. Ukija kuniambia maneno kama haya, na mimi ni mwanamke mwenzio, nilikuwa mzima, naumia.
We, sio mwanamke mwenzangu. Unajiita mwanamke? We mwanamke. Wewe mwanamke, una mtoto wewe? Una uwezo wa kupata mimba? Una uwezo wa kumlizisha Solo? Unajiita mwanamke wewe? Una uwezo wa kumlizisha Solo? Unajiita mwanamke? Wewe sio mwanamke, wewe ni kiumbe wa peke yako duniani. Sio mwanamke, sio mwanaume. Wewe ni yani ni kiumbe cha peke yako duniani. Unanitizama nini? Mimi ndo Shonza mwenye mji wangu, nimekuja tangu henzi na henzi na mtoto nikampa. Wewe una nini? Huna nini? Yaani unanitia hasira sana wewe mwanamke. Yaani wewe hunijui. Hunijui. Yaani natamani hata nikuue wewe. Wewe unajiona nani? Unaninyima amani, yani utoke. Na sasa akija Solo umwambie wewe, niangalie, nitizame. Umeniona? Umeniona? Juu mpaka wapi? Niangalie vizuri. Yaani nakuchukia sana. Akija Solo umwambie Shonza alikuja. Mimi ndo mke wake, sio wewe. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mshenzi mkubwa wewe.
Sawa. Tatizo nini? Eh? Tatizo nini? Hebu naomba niambie. Shida nini mke wangu? Hebu naomba niambie. Tafadhali. Hebu naomba niambie, shida nini mke wangu? Naam? Niambie basi mama. Shida nini? Nani kakuchafua hivi? Eh? Naam? Hebu niambie, shida nini mke wangu? Niambie. Eh?
Yule mwanamke ambaye huwa anakuambia kila siku.
Ndio kwa kufanya hivi.
Basi pole mke wangu. Pole, sawa. Ah, twende ndani basi mke wangu. Sawa.
Ndio hivyo tena shemeji yangu, huwezi kuamini. Na jana pia amekuja hapa, alichonifanya ilikuwa ni aibu. Ni afadhali hata hakukuwa na majirani wengine ambao wanashuhudia kilichokuwa kinatokea. Nimepiga kelele, lakini yani vitu vingine kusema ukweli mimi sitamani hata kuwaza, maana nitamkufuru hata Mungu bure.
Kwanza nikupe pole shemeji yangu, kwa sababu una wakati mgumu ambao hata wewe mwenyewe hukuutarajia.
Kabisa.
Lakini nirudi tena kwako, hivi ulikaa na Solo ukamuelezea hili jambo ili muweze kupata mwafaka? Maana naona matatizo yanazidi, alafu una wakati mgumu. Hivi je, Solo analitazamaje hili?
Kusema ukweli, mume wangu mimi nimeongea naye mara nyingi sana na ameniambia atalishughulikia, lakini kusema ukweli tangia amesema nitalishughulikia nitalishughulikia, ndo kwanza yanaendelea kuzidi. Fikiria mpaka nimefikiwa hatua ya kumwagiwa maji, ya kuvutwa, yani hapa kwenye shingo inauma huku, yani shemeji wewe acha, mpaka nikasema sijui naongezeka kilema kingine tena.
Sina makosa, wanionea, sina makosa, wanionea, sina makosa, wanionea, sina makosa,